Shalom, shalom. Na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai, apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema tunaenda kujifunza kuhusu wokovu na tunaenda kujiongezea nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaenda kumega mkate wa uzima. Malipo yetu baada ya taabu na dhiki za dunia yapo ndani ya huu mkate wa uzima. Maana jinsi ilivyo mwanadamu asivyoweza, mwanadamu lazima ale, anywe, ndo mwili wake uwe na nguvu za kutembea na kutenda kazi. Sasa ndivyo ilivyo katika roho. Asiyekula neno la utakatifu na kunywa maji ambayo ni maombi matakatifu, yeye atakufa kwa kiu na pia atakufa kwa njaa, maana rohoni atakosa nguvu. Nguvu ni nini? Nguvu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe kukuwa na nguvu za Roho Mtakatifu rohoni, lazima uwe unapenda kujifunza utakatifu wa Mungu, ndipo uzidi kuwa na nguvu za Mungu ndani yako. Haleluya! Risa pai God lamia saikaide. Haleluya, haleluya, drasai la drisa medrasaya. Moli glory masia la brisa drasai la drisa drasaya. Haleluya. Kwa hiyo nataka kuzungumzia mambo machache hapa kwenye Isaya mlango wa 61 kuanzia mstari wa 10. Isaya mlango wa 61 kuanzia mstari wa 10. Mari God Masia record wa maita. Maandiko anasema nitafurahi sana katika Bwana. Nitafurahi sana katika Bwana. Nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Haleluya! Huyu ni mtu ambaye anamfurahia Bwana katika wokovu wake. Watu wengi wameokoka lakini hawamfurahii Bwana. Kwa sababu gani? Pia walimwendea Mungu kwa njia mbaya. Najua asilimia kubwa ya watu walio makanisani wamemwendea Mungu kwa sababu ya shida zao na kwa sababu ya nini? Ndiyo maandiko anasema njooni kwangu mlemewawe na mizigo nami nitawapumzisha. Ina maana Mungu wa kweli lazima akupumzishe mzigo ambao uliingia nao katika wokovu. Yaani ule mzigo ambao ulikuwa unakusumbua kabla ya wokovu, lazima ukiokoka huo mzigo utoke. Ukiona bado una huo mzigo, huyo sio Mungu wa kweli, wala huyo mtumishi ahubiri Mungu wa kweli. Haleluya. Maana Mungu wa kweli amesema njooni mlemewaye na mizigo, nami nitawapumzisha. Huyo ndio Mungu wa kweli. Ana tabia ya kuwapumzisha wanaoteswa na magonjwa, wanaoteswa na dhiki za dunia, wanaoteswa na malimwengu. Mungu ana tabia ya kuwapumzisha wanapokubali wokovu wake, basi ana tabia ya kuwaondolea mizigo hiyo. Na mzigo mkubwa ambao watu wanausahau, mtu anadhania kwamba magonjwa ndio mzigo mkubwa. Mzigo mkubwa ni dhambi zako. Ukimwendea Mungu, tenzi nasema tunauendea msalaba kwa kusafishwa na kuoshwa katika damu ya mwana kondoo, ili tuwe safi machoni pake. Haleluya. Yaani tunauendea msalaba sio kwa sababu ya shida zetu, tunauendea kwa sababu ya mzigo ambao ni dhambi. Dhambi ikitoka ndani ya maisha yako, utaona amani na faraja vikiambatana na wewe. Dhambi itakapotoka ndo utavikwa mavazi ya wokovu. Hapa Isaya anasema nitafurahi sana katika Bwana. Paulo anasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Na maandiko anasema katika Isaya, nitafurahi sana katika Bwana. Lebri God Masia. Yaani ina maana baada ya mtu kuokolewa kwenye uokovu mzuri ule wa kwenda katika Sayuni mpya, mbingu mpya na nchi mpya, huwa anajawa na furaha moyoni mwake. Kwa hiyo dalili moja kwamba umeokoka vizuri huwa wakati ambao bado hujaokoka na umeokoka, kuna furaha fulani ambayo huwa inajaa ndani ya moyo wako. Yaani nimeokolewa na furahi, dhambi zangu zimesamehewa, nataka nimtumikie huyo Mwokozi wangu.
Haleluya. Nimeokolewa na furahi. Ina maana baada ya uokovu ndio furaha. Uokovu hauonekani. Maana uokovu ni nini? Maana anasema kwamba Paulo akasema sitaionea haya Injili, maana ni uweza ama ni nguvu za Roho Mtakatifu ama ni nguvu za Mungu ziletazo uokovu. Kwa hiyo uokovu unatokana na Injili. Na Injili aina gani? Uokovu unatokana na Injili inayohubiriwa na Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu, ama mwana wa Adamu ni Roho Mtakatifu katika mwili. Lakini sasa wanadamu wana madhaifu yao. Kwa hiyo injili yao ina madhaifu. Haleluya. Baada ya uokovu ni furaha. Ndio maana nitafurahi katika Bwana sana. Nitafurahi sana katika Bwana. Yaani baada ya kufunuliwa mapenzi ya Mungu, jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, akatoa maisha yake, maisha ya mwanawe wa pekee, ili kila amwaminia asihukumiwe, bali apate uzima wa milele. Kwa hiyo pendo la Mungu ni upate uzima wa milele. Kuna uzima wa sasa na kuna uzima wa duniani na kuna uzima wa milele. Kuna uzima wa sasa na kuna uzima wa duniani na kuna uzima wa milele. Watu wanasema uzima ni kupumua, sio kupumua. Maandiko yasemapo uzima sio kupumua. Uzima ni utakatifu. Haleluya. Kuna utakatifu wa sasa, kuna utakatifu wa duniani na kuna utakatifu wa mbinguni. Haleluya. Sasa utakatifu wa duniani ni wakati ambapo mtakatifu wa mbinguni anashuka ndani yako kama Roho Mtakatifu. Kisha ataanza kukusaidia na ataanza kukuelekeza kuyafanya yale ayapendavyo. Maana Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe chini duniani kama juu mbinguni. Kwa hiyo lazima mapenzi ya Mungu yatimie kwa kila mwanadamu, kila uzao rekorabashika libre sai la kaila tari mosika le sai God masia. Kila mwaminie Mungu, ninakuhakikishia utaiona paradiso. Kumwamini Mungu ni kuwa mfano wa malaika. Kumwamini Mungu ni kuishi maisha yake. Kumwamini Mungu ni kujitenga na dunia. Maana rafiki ya dunia ni adui ya Mungu. Rafiki wa mambo ya dunia hawezi akayashika mambo ya Mungu. Mtu mwenye nia mbili hampendezi Mungu wa mbinguni. Mungu anataka mtu aliyemuishia roho yote na mwili wote. Njoo kwangu Bwana, nitakufuata kwa kila kitu. Mungu hataki mtu hamsini hamsini, hamsini hamsini, nenda kwa shetani na watumishi wa Ibilisi. Lakini Mungu wa pekee anataka either yes or no. Nitafurahi sana katika Bwana. Isaya alitabiri, Isaya 61 mlango ule mstari ule wa 10, nitafurahi sana katika Bwana. Na tunaona Paulo baadaye anakuja baada ya Isaya kuishi akafa. Paulo anakuja anafuata maandiko ya Isaya. Paulo anasema furahi sana, furahi sana katika Bwana. Tena nasema furahi katika Bwana. Haleluya. Hii sekori kaka imesikirikirese Masaya. Re sai God. Uokovu ambao ni huzuni ni kuvumilia, sio wa Mungu. Uokovu wa Mungu ni furaha na thamani na rehema ambazo hata mtu ambaye ni tajiri wa aina yoyote hawezi akawa na furaha kama ulionayo mtu uliookoka. Huo ndio uokovu. Haleluya. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu. Mungu wangu. Haleluya. Nitafurahi sana. Bwana ni Kristo. Baada ya kuyajua mahubiri ya Kristo, lazima ufurahi katika Mungu wako aliyekaa ndani ya Kristo. Baada ya kumjua Yesu wa Nazareti, mnaona watu wanafurahi. Paulo alifurahi baada ya kumjua Yeshua wa Nazareti, Mungu wa pekee.
Natumia Yesu ili kuwaeleza watu ya kwamba hatumhubiri Mungu mwingine kando na Yesu. Na mngalimjua Yesu, mngalimjua huyu anayehubiri. Mngalimjua Yesu, mngalimjua huyu akuhubiriaye. Mungeyajua maneno yangu, maana maneno yangu ndo yake. Yake ni yangu. Yalikuwa yangu akayachukua, akawaambia mataifa. Nami nimekuja kuyapa tena, kuyaeleza mara ya mwisho. Maana imewekewa kwa mashahidi wawili mtu huangamia. Kwa hiyo kutupwa jehanamu lazima kuwepo na mashahidi wawili. Mosa Greri Mokaya. Haleluya! Itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika vazi ya wokovu. Watu mnajidai tumeokoka, tunaenda kanisani, tunamfuata Yesu, lakini hauna vazi la wokovu. Vazi la wokovu ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Hauna. You don't know even the Holy Spirit exists. Hata hujui kwamba Roho Mtakatifu huwa anakuwepo. Lazima uvikwe vazi la uokovu ambao ni utakatifu, ni maisha mapya. Maisha mapya inamaanisha kila jambo la kale, kila maisha uliowahi kuishi, ukiyaishi sasa hivi katika uokovu, wewe ni mwenye dhambi. Maandiko anaposema maisha mapya, ina maana kwamba ya kale, ya kale, vitendo vya zamani, hakuna kimoja hata kipo kwenye maisha haya. Haya ni mapya, haya ni mfano wa mwana wa Adamu. Haya ni matakatifu. Yaani ulikuwa mwenye dhambi, unaishi utakatifu. Kwa hiyo utakatifu ni kitu kipya sana, mbali na dhambi. Lakini ukiona maisha yako ni kama ni mapya, ni kama ni ya zamani, wewe si moto si baridi. Hakuna mbingu kwa ajili yao. Wala unyakuwa hata ukitokea leo utabaki. Maana Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Nyote mmetenda dhambi na kupungukiwa na rehema za Mungu. Wenye upesi wa kukimbilia damu ya msalaba, damu ya Kalvari iliyomwagika kwa ajili ya kila mtu. Lakini sio kila mtu ataingia mbinguni. Ni wale watakaochukua hatua ya kuiendea hiyo damu na kuoga ndani ya hiyo damu. Na pia lazima waiendee damu hiyo, bali sio kwa elimu za dunia, wala sio kwa mafundisho ya shuleni, wala sio kwa hekima za wanadamu, lakini lazima unyenyekee kama mtoto mdogo ajifunzavyo toka kwa mtu mzima. Ni lazima unyenyekee mbele ya mzee wa siku aweze kuyafafanua maandiko kwako, na upate kujengwa na upate kufanyika kiumbe kipya. Maana anasema msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo, hamtanistahili katika uzima wa milele. Hamtauona ufalme wa mbinguni msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo. Rese God malima saya. Yaani msipogeuka mkaacha yote, kisha mkaanza kujifunza upya kama mtoto asemavyo a a ba ba. Lakini ukiona kwamba unakuja unaambiwa a na unasema ba ba ba, basi wewe ni jehanamu. Mbuzi ameshindwa kutamka hata utakatifu. Kwa Mungu tunajifunza, maana maandiko yalisema kweli, sote tumetenda dhambi. Yaani ninyi nyote mmetenda dhambi. Ukitaka kuokolewa vizuri, kubali makosa yako yote, maana hukumu iko mbele yako mwanadamu. Hii ni sauti ya maandalizi ya kanisa la mwisho ambalo unyakuo umefika. Hii ni sauti ya uokovu duniani. Kitai makaita. Hii ni sauti ya uokovu wa ulimwengu. Kila atakayesikia sauti ya huyu mpanda farasi atapata kusamehewa dhambi zake. Kwa hiyo jua kwamba uokovu una mavazi yake. Mavazi ya uokovu yanatokana na mahubiri unayoyapokea. Kuna wenye mavazi meupe, kuna wenye mavazi meupe yenye madoa madoa ya uchafu, kuna mavazi machafu. Mavazi machafu ni injili za mafanikio, ni injili za pesa, a commercial gospel. You commercialize the gospel.
Injili ya mafuta ya upako, chumvi, viberiti, maji na kila kitu na nini na nini, hivyo vitu vyote ni injili ya mavazi machafu. Kwa hiyo kama umewahi msikiliza nabii wa uongo, nabii hawa wa mafutafuta ya upako, wewe una mavazi machafu. Ni lazima uungame dhambi hiyo, lazima useme kwa Mungu, maana wenzako hawana dhambi kama hiyo. Ndipo siku zitakapokuja kwako, ndipo asema Bwana majeshi atakapodai kila andiko la Biblia kwenye mikono yako. Maana alikuambia habari za utakatifu, ukakimbia utakatifu. Maana hakuna injili iwezayo kumwokoa mwanadamu bali ni ya utakatifu tu. Na utakatifu ni nini? Ni habari ya matendo mema, ni habari ya maandiko kutimia kwako. Sio lazima uhubiriwe, bali ujuapo maandiko lazima uwe na the mediator which is the Christ. Lazima Roho Mtakatifu akuokore baba seka. Lazima Kristo akuongoze mpaka Sayuni. Safari ya mbinguni hatujiongozi, tunaongozwa na yeye aliyetoka mbinguni. Hii saikaida mosa ilaid rasai Lari God, haleluya. Nasema kwamba mavazi ya wokovu amenifunika vazi la haki kama bwana harusi. Kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya harusi. Bwana harusi anakuhubiria, anamwambia mke nitakayemtaka, mke ambaye nitakayetaka kuishi naye Sayuni, ni lazima awe mweupe mavazi, asiwe na mavazi ya utakatifu wa madoa, fake holiness. Fake holiness ni wakati unajihesabia haki, kumbe Mungu hakuona mkosaji. Wakati njia zako zinaonekana njema machoni pako, lakini mbele za Mungu ni njia za mauti. Wakati mawazo yako unayafananisha na ya Mungu, na wakati Biblia imesema mawazo ya Mungu yamefarakana na ya mwanadamu kama vile mbingu ilivyo na nchi. Kwa hivyo wewe kama bibi harusi una mambo mawili ya kufanya. Jambo la kwanza, lazima uwe msomaji mzuri wa maandiko mwenyewe. Mimi na kuinua kitu fulani, kuna kitu na kufungua unaponisikiliza, ufahamu. Nafungua akili yako na kupa akili ya level 2, kwa sababu mimi mwenyewe nilipo hapa ni unabii ya kwamba mwana wa Adamu, Isaya 18 kuanzia penyewe, Ufunuo pia ikanitabiri, Ufunuo 11 kuanzia penyewe, Zekaria 4 kuanzia 11 utapata habari zangu. Isaya pia alieleza, Isaya 45 mstari wa 19 pia alieleza habari za kuja kwangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni prophetic mind. Ndio maana bila akili ya kinabii lazima utaniona na kudanganya na utaniona muongo. Na mimi kwa sababu mimi ni wa kweli, sina mambo mengi, sijui kujidhihirisha kwako ni wa kweli. Ondoka. Kama unaona sihubiri ukweli, toka hapa. Kwa sababu it is correct. I don't have any flaws. Hakuna hapa nawazungumzia habari za mbinguni. Atakayezifata na kuhakikishia kwa nafsi yangu ya kwamba utaurithi ufalme. Atakayekataa bora ukaondoka, maana pia ukaapo hapa bado ni hukumu kwa ajili yako. Lakini nafurahi sana enyi kundi dogo, maana hakuna ajaye kwangu asipovutwa na Baba. Ndio maana mimi najivunia kwa kuwa kama unanisikiliza, jua kwamba Mungu alikupenda sana. Na Mungu kukupenda, pendo lake ni kwamba toka katika dhambi, tubu makosa yako, ujilie msalaba, kisha uokolewe. Dhambi zako zifutwe, zisikumbukwe, na upate kuingia katika raha ya milele. Haleluya. Hakalaikia hiseregodra kama sia mola glory masi. Na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu wote Wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Kwa hiyo kuna mataifa mengi duniani, kuna makabila mengi duniani, lakini sasa kutakuwa na wateule wanatoka kwa kila kabila, kila makabila. Haijalishi kabila lako, lakini inajalisha moyo wako. It doesn't matter where you come from. What matters a lot, it is the heart of repentance. It is the heart of holiness. Tubu dhambi upewe utakatifu. Unapewa. Mtu atakwambia tubu dhambi, ishi maisha matakatifu. Utakatifu ni nini? Ndio maana tofauti yangu na wahubiri wengine ni kwamba wao wanahubiri wasichokijua. Anakuambia tubu dhambi. Kutubu ni nini? Kutubu dhambi ni unaanza kuomba ukisoma Biblia. Soma mwenyewe utakavyoelewa. Biblia isomi kama kitabu cha shuleni. Biblia unasoma kifungu mbili basi. Mbili basi. Unaweza soma asubuhi ukishaamka, unaomba na unasoma Biblia, enda kazini. Ukirudi unaomba, unasoma Biblia, unalala. Iko kifungu na kitafakari. Huwa unasoma laini mbili kwa Biblia ama ka size tu. Size ndogo tu, kisha unaanza kutafakari Mungu anasemaje. Haleluya. Ninakukuza katika ukuzaji wa wokovu. Wewe ni mmea wangu, lazima nikunyunyuzie maji kisha nikutie mbolea, lakini ni jukumu lako kukua. Ni jukumu lako kunyonya mbolea. Ni jukumu lako unaponyunyuziwa maji, nyonya hayo maji. Ni jukumu lako kuchukua sunlight. Hallelujah. It is your responsibility. Kuna mambo ndani ya wokovu yanapaswa kufanywa na wewe. Watu wavivu ndio huwa wanapiga simu. Oh, Bwana Yeshua, huwa siombi. Wewe ndio mvivu. Na kuvumilia tu nikakwambia kama hutaki kuokoka, toka kwa hiyo channel. Kwa sababu wewe hujui unachokifanya. Tunakoenda itakugharimu sana kuokoka. Kumbuka Mungu hatabisha katika roho yako kila siku ya kwamba nifungulie niishi pamoja nao. Tazama nasimama malangoni nikibisha, atakayesikia sauti yangu na kunifungulia, nitaingia na kukaa pamoja naye, nami nitakula pamoja naye. Ninabisha, atakayesikia, kumaanisha huwa anabisha kwenye milango ya wengi. Mungu anabisha kwenye milango ya wengi, lakini hawasikii. Kwa hiyo yeye anasema atakayesikia. Anabisha anakuta umelala. Anabisha na kukuta kwa Ezekiel. Anabisha na kukuta kwa Ng'ang'a, kwa David Awor. Anakukuta kwa manabii wa uongo. Anabisha na kukuta kwenye kanisa la Freemason. Kumbuka Mungu anaabudiwa Mungu ndani ya mtumishi. Ndio maana Biblia inasema Mungu wa Eliya. Biblia inasema Mungu wa Daudi. Biblia inasema Mungu wa Paulo. Biblia inasema Mungu wa Petro. Maana pia kuna Mungu wa Awor. Kuna Mungu wa Ng'ang'a. Kuna Mungu wa James wa Manyuru. Mungu wa Revival. Kuna Mungu wa Ezekiel. Kwa hiyo Mungu wao ambayo ni devil worshiper, you are indirect devil worshiping. Hallelujah. Nasema haya waziwazi. Atakayeona vibaya anaweza kuchukua hatua. I don't fear anything. That is true. When the truth stands, nothing can compete it. You can't bury the truth. When you bury a lie, it will rot. But when you bury the truth, it can't rot. That is what the grave. That is why when the Son of a Man was buried, he resurrected again. Because the truth can't be buried. It will just come out. Ukweli haufunikwi. Dhambi isifunikwe. Mtu akiwa mgonjwa katika kinonda hapa, osha hicho kinonda, hata akipiga nduru, muoshe, chibua vizuri, kisha weka dawa, atapona. Usipake mafuta juu ya kidonda. Chibua chote, damu itoke, lakini apone. Ndio maana wahubiria injili ya uchungu, lakini yenye kuokoa.
Injili ya hukumu lakini yenye kuokoa. Ukiona mahubiri yangu kwamba hayakuhukumu roho yako, wewe ni mbuzi, huwezi ukaona mbingu takatifu. Hutaingia mbinguni hata hukumu itoke leo ama itoke kesho, huendi. Na kuambia utaambiwa toka mbele yangu uliyelaaniwa, utatupwa jehanamu. Ni ukweli, sina haja ya kumficha mtu. Siku ya hukumu utajua niliambiwa ningali duniani ya kwamba baada ya dhambi hizi ninazozitenda, mshahara wa dhambi ni mauti ya milele ambayo ni jehanamu ya moto. Lakini karama ya Roho, tunda la Roho, karama ya Roho Mtakatifu ni uzima wa milele. Yaani watu watakaoingia mbinguni ni wale wamejawa na Roho wa Mungu, nao wananena kwa lugha za malaika, nao wanaposoma Biblia macho yao yamesafishwa, ni meupe, wanaelewa maandiko. Akili zao ni takatifu, hazifikiri dhambi, hazifikiri usherati, hazifikiri ushoga, zimekuwa safi kwa damu ya mwana kondoo. Horakadabasika. Sitaionea haya injili ya Kristo. Ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kuna watu mmeokolewa na injili za theology. Go and repent. Theology is never close to God. Theology will never, someone from theology school will never preach holy message. Injili ya utakatifu haiwezi ikahubiriwa na mwanadamu asiyejawa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja aje? Watu wanakuja kwamba Mungu amenitia mafuta nikawahubirie. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Ni kusema kwamba Mungu amenijaza Roho Mtakatifu niwahubirie. Kwa hiyo ako wapi? Unanena kwa lugha? Hapana. Shut up. Mwongo wewe. Nani amekuambia kukuja kudanganya ndani ya kanisa? Umelaaniwa mwana wa joka, usiyemwogopa Mungu wako. Preaching is a professional. Kuhubiri ni taaluma. Kama hujaitwa na Mungu kuhubiri, nyamaza. Utahubiri nini? Nyinyi ndio mnakuja, ninakutabiria kubarikiwa, kufanikiwa. I see people getting jobs. Naona watu wakibarikiwa, naona watu wakiinuliwa. Unaona wapi? Wapi? Jicho la rohoni linaonyesha mambo kama hayo. Basi hilo ni jicho la shetani. Kuna mambo mengi watu wamedanganya watu. Roho Mtakatifu hajawahi tabiri kuhusu uchumi. Roho Mtakatifu hajawahi tabiri kuhusu maserikali kwamba hiki chama kisiwe hivi, hiki iwe hivi. Roho Mtakatifu hutabiri mambo ya kumfaidi yeye na mambo ya tija. Roho Mtakatifu hawezi tabiri kupanda cheo kazini. Hao ni waombaji wa majini, jini la utambuzi. Hizo ni roho za mashetani. Roho Mtakatifu hajawahi mjaza mwanamke anayevaa trouser. Roho Mtakatifu hajawahi jaza mwanamke anayesuka nywele. Roho Mtakatifu hajawahi jaza mwanamke anayevaa mapambo. Roho Mtakatifu hajawahi jaza mwanamke ambaye hana heshima, so mpole. Hizi ni roho za ibilisi zilizoingia makanisani. Roho Mtakatifu hajawahi mjaza mwanamume ambaye amenyoa denge, amechonga ndevu. Roho Mtakatifu hana tabia mbaya hivyo. Maana maandiko yamesema vizuri, msinyoe denge, msinyoe vichwa vyenyu denge, wala kuchonga pembe za ndevu zenu. Roho Mtakatifu hana tabia mbaya jamani. Ni kweli. Roho Mtakatifu he is a polite spirit. Very polite. Hata sauti yake utasikia, mwanangu, mwanangu, haya ndiyo maneno yangu ninayoyasema. Nilivyosema na Eliya, nilivyosema na Musa, nami nasema na moyo wako. Pole pole tu. Ana hii tabia makakakakaka. That is not the Holy Spirit. It is not that everyone who speaks in tongue comes from God. Hakuna kwamba kila nese glory masi. Hakuna kwamba kila mtu anayetubu dhambi ametoka kwa Mungu. Wala hakuna kwamba kila mtu ambaye ananena kwa lugha ametoka kwa Mungu. Kuna watu wana pretend kutubu dhambi. Sasa kama una Roho Mtakatifu, ndio maana watu wanasema nimetubu, anaanza kuvaa nguo kubwa, lakini ukifuatilia maisha yake ndani yake hamna uokovu. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye atatupwa jehanamu na hiyo vazi kubwa lake.
It is better to obey the Holy Spirit. Ni vizuri kumtii Roho Mtakatifu, lakini sio vizuri kumsikiliza akiwa ndani ya mtu mwingine. Msikiliza akiwa ndani yako, mtii akiwa ndani yako. Don't listen to Holy Spirit mwenye ako ndani ya watu wengine. Kama huyo mtu hauna uhakika naye kwamba aliokoka ukiona ama usafi wake ni kama wako, don't listen to them. Mungu ameniambia utabarikiwa na kuinuliwa. Aya, andika chini. Usipobarikiwa na kuinuliwa, toka hapo kanisani. Huyo Mungu ni mpumbavu, ni mwongo. Anakudanganya aje? Lazima utumie akili ndani ya wokovu. Usitupwe tupwe tu huku. Simama kwa ajili ya Injili. Uokovu, watu wengi sana watatupwa kwenye moto wa milele kwa sababu ya wazazi wao, kwa sababu ya watoto wao, kwa sababu ya makanisa yao, wahubiri wao, ndugu wa imani wao. Watu wengi sana, wengi sana. Kwa maana watu wamependa kumsikiliza mwanadamu kumliko Mungu. Haya, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 43. Furahini enyi mataifa pamoja na watu wake, kwa maana atatoa kisasi kwa damu ya watumwa wake, atawatoza kisasi adui zake, tena atafanya kafara kwa nchi yake na watu wake. Haleluya. Atafanya kafara. Kafara ni sadaka ya kuteketeza. Huyu ni kuhusu Kristo wa mataifa. Hili ni andiko kuhusu Kristo, nasema furahini enyi mataifa, Gentiles. Furahini nyumba ya mataifa, maana mna Kristo. Na huyu Kristo atalipa kisasi dhidi ya damu ya watumwa wake. Haleluya. Yaani ina maana kwamba damu ya watumwa wake, damu ya watumwa wake, enyi mataifa pamoja na watu wake, kwa maana atatoa kisasi kwa damu ya watumwa wake, kwa damu ya watumwa wake. Yaani kama kuna mtumwa, mtumwa ni mtu anayesikiliza injili ya Kristo. Maana Paulo anasema mimi ni mtumwa wa Kristo. Injili ya Kristo wa mataifa na kuifata, anakuwa mtumwa wake. Kwa hiyo damu yake ina maana huyu mtumwa akija uawa, Kristo atalipa. Ndio maana mimi kanisa langu tarajieni, mimi nitalizingira kama vile kuku atakavyozingira vifaranga wake. Nitalizingira kanisa langu. It is either I die first before anyone. Kwa sababu we don't worship a normal God. This is a mighty Father from heaven. God is so mighty. Mungu ni mkubwa sana. Wanadamu wamekutana na wahubiri wa uongo wakamwona Mungu ni mdogo sana, lakini ni huzuni na ni huruma. Maana hata mbingu haitoshi. Maandiko yanasema Mungu amepita mbingu zote. Yaani mbingu haitoshi katika kukaa kwake. Wagalatia 5:18. Maandiko yanasema lakini mkiongozwa na Roho Mtakatifu hampo chini ya sheria. Sheria ni nini? Ni haya mahubiri mnayoona haya. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu hautakuwa ati unaenda kanisani seventh day. Hautakuwa SDA. Ukiongozwa na Holy Spirit hautakuwa hizi mikanisa kanisa za anointing oil, what the false prophets. Hautakuwa. Maana the Spirit will teach you the ways of holiness. Ndio maana nawaambieni kwamba jambo la kwanza lazima mlenge kujazwa na Roho Mtakatifu, maana atawafundisheni habari ya utakatifu. Hakutakuwa na mhubiri atakayekuja kwako akudanganye, maana huyo Holy Spirit akikaa ndani yako huwa anakufundisha. Ndio maana mtaona mtu akijazwa na Roho Mtakatifu atasema, hey, Rabbi. Rabbi means teacher. Hey, a teacher.
Mungu ni mtu wa passion. Akikuja kufundisha huwa rabii, yani mwalimu, nimeshuka kufundisha. Haleluya. Kwa hiyo lazima you must have your personal rabbi. Na ni mimi naanza kukufundisha kama your personal rabbi. Kisha nikisha kufundisha kama mwalimu wako, Roho Mtakatifu akikujilia, sasa ndiye anachukua kukufundisha. Maana lazima nikufundishe katika mwili uwe msafi, ili usafi huo uruhusu Roho Mtakatifu kuingia ndani yako. Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Ndio maana nawaambia, mkiona mtu yoyote akihubiri injili ya mafanikio kwamba pesa, utajiri na nini, na akanena kwa lugha sio ya Mungu. Mkiona mwanamke anasema yeye ni pasta, Mungu hataki wanawake wakuwe pasta. Women should not preach in church. Wachungaji, no, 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 no. You are only allowed to preach online. Online ni evangelism. Mwanamke hawezi akawa mchungaji wa kanisa, ni dhambi. Wala Mungu wa Mungu hawezi pinga maandiko yake kwa kukutuma. Ndio maana angalieni wanawake wengi wanaohubiri, utaona wanajipamba, ni makahaba, wanavaa nguo za kuminya, wanaonyesha mishepu zao chafu, wanaonyesha uchafu wao. Ni kwa sababu Mungu hakuwahi watuma, ni tamaa tu na shetani aliyejaa ndani ya mioyo yao. Na hata wahubiri wengi unaona wamenyoa hairstyle. That is God? No. Huyo ni the spirit of, he is a prostitute. That is an evil spirit preaching in him. Ni roho zidanganyazo ndani ya makanisa. Holy Spirit anahubiri kitu kinachoitwa utakatifu peke yake. Hajawahi hubiri vitu vingine. Maana yeye lengo lake ni kwamba tafuta ufalme wa mbinguni na haki yake. Hiyo ndo anakutafutia tu. Vingine atazidisha mwenyewe ajuavyo. Lakini wengine wanaanza kuhubiri vingine. Lakini mkiongozwa na Roho Mtakatifu hampo chini ya sheria. Tafuta sana daima utakatifu. Tafuta sana Roho Mtakatifu kwa maombi na kusoma Biblia bila kumtamani. Roho Mtakatifu anavutiwa, hatamani wala haombwi. Anavutiwa. Na atavutiwaje? Na maisha yako matakatifu. Na utakatifu wa moyo wako ndio utakaomvutia Holy Spirit. Riko rabashika rakari bobasika. Roho Mtakatifu rimosaya atavutiwa na maisha ya utakatifu. Utakatifu huja kwa kutii neno Biblia. Biblia ndio kila kitu kwenye uokovu. Hata wachana na mifano ya watu waliowahi kuishi, haujui mtu aliishije. Biblia ndo kioo cha mtakatifu. Anajiangalilia kwa Biblia. Je, ninafanana maandiko? Hapana. Nazidi kung'ang'ania utakatifu. Riko rababasi, ro ramasika, libre kailatai, mori masira lai, ridre kailatai. Haleluya. Kioo chako ni Biblia. Biblia ndio mwana wa Adamu. Atakayenisikiliza na kunitii atauona ufalme wa mbinguni. Asiyenitii hata asome Biblia hataelewa. Wewe angalia tu Injili nayohubiri, kisha jiulize, ungeenda kusoma Biblia ungeelewa hivyo? Hapana. So what? Relax na ufundishwe. There is a danger of reading the Bible alone without the Holy Spirit. Kwa sababu ninyi wote hamna Roho Mtakatifu, mimi ndo nawatafsiria ili muje mkuwe wasafi. Kisha tena mimi naye tafsiri nitajaa ndani ya mioyo yenu, nami nitanena kwa lugha za malaika. That will be a big proof that you are filled with the Holy Spirit. Maandiko yanasema na ishara hizi zitawafuata waliojazwa na Roho Mtakatifu. Kwenye Marko, waliojazwa na Roho Mtakatifu ama walioamini watanena kwa lugha mpya, Watafukuza mapepo yakitoka, wataponya wagonjwa. Hizo ndio dalili. Lazima unene kwa lugha. Huwezi sema kuna wengine ni hekima. Hapana. Nani kwa Biblia? Nionyeshe nani hakunena kwa lugha kwenye Biblia yote. Wale walioandika, mitume wote, nionyeshe nani hakuwa ananena, alikuwa na hekima. Wote walinena. Na unasoma maandiko ya watu ambao walinena kwa lugha, wewe mwenyewe huko huko, oh, sio wote watakaonena. Who said you are going to hell? Be honest yourself. Unatupwa jehanamu. Mungu hamkubali mwenye dhambi. Wagalatia 3:14. Wagalatia 3:14. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yeshua Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Haleluya. Yaani kwamba baraka ya Ibrahimu ni uzima wa milele. Ili uzima wa milele uwafikie mataifa, Gentiles, ninyi, uwafikirie ninyi Kenya, Tanzania, Uganda, Congo, Rwanda, Burundi, Zimbabwe, katika Yeshua Kristo tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Imani ni nini? Imani huja kwa kusikia na kulisikia neno la Mungu. Kwa hiyo tupokee kwa kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya kulisikiliza neno la Mungu. Ukiyasikiliza mahubiri yakikujaa na unanena kwa lugha, maana huyo ndio Roho Mtakatifu. Lakini mahubiri yanakujaa kwa njia katika Kristo Yeshua. Katika Kristo Yeshua unapokea uzima wa milele, lakini kwa njia ya mahubiri ambayo ni imani. Horamosikarakari basai. Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 20. Wakorika rebasika warinanasika lalaidresika. Nadhani kitabu hiki sijui kama kitakuwaje. Wakorintho reka la masika mola glory. Hiki ndio kitabu cha mwisho mimi kukisoma. Maandiko nitaonekana nikiwapa maandiko mengi mengi ili kwamba ninyi mwende mkasome na kutilia maanani na pia upate kusoma mwenyewe Biblia. Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 20. Maandiko yanasema, ndugu zangu, msiwe kama watoto katika kufikiri kwenu. Afadhali kuhusu uovu muwe kama watoto wachanga, lakini katika kufikiri kwenu muwe watu wazima. Katika uovu muwe kama watoto wachanga. Yaani mtoto katika dhambi hajui dhambi, hatendi uovu. Yaani katika uovu muonekane wajinga na vichaa, hamutendi mambo ya dunia, mumeachana na dunia na mnajipanga na kuokoka kwa kweli kweli kwa ajili ya Mungu. Usiangalie makanisa kwamba yameokokaje, usiangalie watu kwamba wapoje, usiwahukumu wala kuwafikiri. Piga hatua mbele yako, tembea hatua mbili tatu zingine kuliko kuwatazama. Watakuzubaisha, utaachwa na gari la mbinguni. Haleluya. Ndugu zangu, msiwe kama watoto katika kufikiri. Maana kanisa limekuwa kama watoto katika kufikiri kwao. Hawafikiri maandiko wenyewe. Mtu anaweza toka huko akakuja akawadanganya na wakakubali. Makanisa haya yote hayangekuwa na anointing oil, hayangekuwa na prosperity gospel kama kweli kanisa lingekuwa linafikiria kama watu wazima. Halingekuwa na fake deliverance. Kwa nini kiwete asitoke tu, mhubiri asikuwa anatembea njiani, au asitembee njiani akaamusha kiwete ambaye hamjui? Kwa nini hawa wahubiri wanawaibia? Nashukuru tena serikali ya Kenya kwa sababu nilikutana na clip fulani. Nadhani let it be true. Makanisa zifungwe. Sasa wahubiri wanalalamika kwa sababu wamenaswa. Imekuwa kwamba kabla uhubiri kitu lazima ueleze kiko wapi kwa Biblia, umekitoa wapi. Haleluya.
Kwa hiyo ni furaha sana, lakini pia ni huzuni kwa kanisa, maana kanisa ni kama linavamiwa. Lakini njia ambayo nimefurahi sehemu fulani ni kwamba kabla mtu kuhubiri kitu unahitajika kuonyesha kwa Biblia imetoka wapi. Mambo yote ya kuhubiri, hiyo deliverance, kuhubiri lazima. Sasa swali langu itakuwa nzuri sana kwa sababu manabii wa uongo washikwe. Huu muujiza umefanyaje? Explain. Unaambia watu receive a star. Tuwaambie hiyo nyota iko wapi? Kwamba wale ambao mmeibiwa nyota mje mpokee nyota. Kwa hiyo nani ameiba nyota achukuliwe hatua za kiserikali kwa sababu ameiba nyota. Unaibiaje mwenzako nyota? Tuonyeshe huyo mtu, serikali ichukue hatua dhidi yake, maana huo ni wizi. Na hiyo nyota ambayo unapeana utuonyeshe tuone paka kwa kamera. Unasema iko spiritual. If you can see then bring it. Kwa sababu swali langu kuhusu hao watu wa kupeana nyota ni kwamba hiyo nyota ikoaje spiritual alafu mimi nateseka physical? Haiwezekani mimi nateseka physical alafu unaniambia nimerogwa spiritually. No, ningekuwa nateseka spiritually, not physical. That is a lie. Nani kwa Biblia aliibiwa nyota akarudishiwa na mtumishi wa Mungu? Nani? Nani kwa Biblia aliuza anointing oil? Unasema kama mafuta alimiminwa kwa wafalme. Biblia inasema hayo mafuta Israeli walitengeneza wenyewe, tena Mungu alipatiana hekima ndani ya mtu mmoja ndiye alikuwa anatengeneza hayo mafuta. Wewe mafuta hao yametengenezwa na watu waliookoka? Hapana, umenunua madukani na tena unawauzia watu kwa gharama za ovyo. Hiyo mafuta ni ya devil worshipper. Kwa hiyo kanisa zitakapovamiwa hivyo zifungwe. The stronger will survive. Tutaona hawa maprofeti kama kweli wametoka kwa Mungu. Utaona wakifungiwa kanisa na zinafungwa, lakini mimi nitabakia kuhubiri. Hallelujah, glory. Praise God Masia. Mimi nitahubiri, zingine zitafungwa zote. Mimi na waumini wangu tunafurahia katika Bwana. Maandiko amesema nitafurahi sana katika Bwana, maana amenivika vazi la wokovu. Tunafurahia katika Bwana. Nyinyi ndio mmefungiwa makanisa because we are untouchable. Mimi ni hivyo. You can't close my church. Sisomei theology, sisajili kanisa. I don't have money kusajili kanisa. Alafu tena kanisani wawe zaka inayotolewa, alafu kanisa linatoa tax. No. Hata ukipatikana kwamba sijui unahubiri aje, sijui ukipatikana vipi unafungwa miaka 5. Hizo ni ma rules tu ambazo wanaharibu kanisa la mpinga Kristo. Siku za mwisho zimefika. The Antichrist is around. I is saying that I am the Elijah. So can you do something if you are Elijah? This is a devil. This is the devil. I am the mightiest Elijah. So we want the mightiest Elijah to call fire, to stop the government from oppressing the church. If you can't stop, you are a fake Elijah. Truly, you are fake. You are trying to hide in holiness, and yet you are not holy. The son of the devil. Kwa sababu if you are Elijah, the Baal prophet is oppressing the church. Can you stand? Hata hawezi ita fire from heaven. You can't call it. Because you are a fake Elijah. Elijah from hell. You are preparing your church to sunk in the deepest, endless, bottomless pit of hell. You are not preparing people for heaven because you are filled with the spirit of Antichrist. You began in the faith, but now you have fallen. Fallen is the Babylon. Ameanguka Yezebeli, mama wa makahaba, awadanganyaye wanadamu na kuzini pamoja nao, akawapa mungu mgeni. Kora kalamasika. It is true and confirmed that Awori is a fake Elijah. Ng'ang'a is a fake prophet. Awa nawataja kwa sababu ukifika mbinguni siku ya hukumu usiseme I never knew, sikujua Ng'ang'a ni nabii wa uongo, nilimfuata nikatii mahubiri. Umejua sasa.
Siambii mtu kwamba aje kunisikiliza mimi. No. Nakuambia jua ukweli na uongo. Ukitaka enda ukweli, ukitaka enda uongo. I don't care. So long as nimesha kuambia, I don't beg to get a member, neither do I compromise to keep a member. Wale ambao ninawakeep, nina uhakika huyu ataingia mbinguni, ataingia mbinguni, ataingia hata. Sitaki watu kwamba ifike siku ya hukumu, ifike siku ya unyakuo, mimi nimekaa mbinguni, nimesubiri uzao wa mataifa, watu ambao nimewaandaa mwenyewe, mali yangu na watoto wangu. Naangalia mawinguni sioni. Nataka nione wakiinuka wa Afrika, ndugu zangu wa Afrika wakiinuka wakapanda juu. Nikiwa nimekaa kwenye kiti changu cha enzi, natazama mawinguni kwenye meza ya dhahabu, wakati tutakutana mawinguni. Haleluya! Tukikutana ili tuelekee paradiso. Naangalia naona Waafrika wanapanda, wanapanda. I will be very happy. That is the biggest miracle. Huo ndio muujiza mkubwa. Not a cripple to walk. Mtu atasema kama wewe ni Kristo, Mungu katika mwili, prove it. I can't prove it. It is already verified. I have proven myself to be the Son of a Man through my teachings and my doctrines. Kupitia mafundisho yangu mnaweza mkanihukumu mimi ni nani, kwa sababu hakuna aliyefundisha mafundisho kama hayo ila yule Kristo Yeshua wa Nazareth, yaani Yesu Kristo ndiye alifundisha tu peke yake, maana alizijua siri zangu akazihubiri siri zangu, nami pia nawashuhudia kweli, habari zake ni za kweli. Ama unataka nitende muujiza? Muujiza huwa natenda wakati muujiza unahitajika, sio wakati wewe unataka nikudhihirishie. Jesus refused. Alienda Nazareti wakamwambia, nabii jiponye, akakataa kufanya muujiza, lakini mahali ambapo hakuulizwa alifanya. Kwa hiyo ni wazi ya kwamba Mungu hamtii mwanadamu. Na naweza nikasema hivi, unajua mimi nasema mambo ili yabaki akilini mwenu, mtakuja kushuhudia. Hakuna atakayetenda miujiza mikubwa ya kutisha, ishara na maajabu, hata kushusha moto kutoka mbinguni, kuzitetemesha mbingu na nchi, kuzipiga nchi na giza, kuyageuza maji kuwa damu, kuleta mapigo ya kila aina kwa nchi, kuzipiga nchi kwa mapigo kwa amri ya kinywa chake kama mimi. Haya maneno yaweke akilini mwako, yaweke akilini mwako. Siwezi nikamhukumu mtu kabla ya kumfundisha. Watu ni wenye dhambi wote. Lazima mtu afundishwe mabaya na mema. Akikataa mema, basi ahukumiwe kwa kuwa ameyang'ang'ania mabaya. Lakini huwezi fika kwenye watu kwamba the flood is going to hit you, mafuriko yatawaua, na hujawaambia. Ninawi waliambiwa na Yona, tubuni, msipotubu mtaangamia. Wakatubu wakaokoka. Lakini Mungu angeenda tu kuangamiza Ninawi. Siku za Nuhu, Nuhu aliwaambia ingieni ndani ya safina, msipoingia mtakufa. Wakakataa. Kwa hiyo pia safina la siku za mwisho linaumbwa kwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Utakuwa umeingia ndani ya safina ukijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Without the Holy Spirit, hata ujifanye sijui wewe ni holiness, wewe unaenda kanisani, bila Roho Mtakatifu huwezi ukaingia mbinguni, maana wewe sio mtakatifu. Na huwezi mpokea Roho Mtakatifu bila kujifunza maandiko matakatifu, bila kujifunza utakatifu. Hurekani mosaya hoda basika ladaya hurikari bobansi isirindresaya hurigad masi. Mahubiri yameisha. Haleluya, mpate kubarikiwa.